Albert Ojwang amezikwa leo katika boma lake katika kaunti ya Homa Bay, ambapo jamaa, marafiki na viongozi wa kisiasa walizungumza kwa sauti moja wakitaka haki kwa marehemu aliyeuliwa mikononi mwa polisi katika njia tata. Mwanahabari wetu Elizabeth Atieno na uketo wa taarifa hii.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Nyamwango, kaunti ya Homa Bay. Maelfu ya Wakenya kutoka pembe tofauti nchini walifululiza mpaka kijiji hicho kuhudhuria mazishi ya marehemu Albert Ojwang aliyeuawa tarehe 7 mwezi wa Juni mwaka huu katika kituo cha polisi cha Central jijini Nairobi. Waliohudhuria mazishi hayo wakiwemo viongozi wa siasa wameibua hasira wakitaka waliohusika na kifo cha Ojwang kuandamwa na mkono wa sheria.
I want to say this to the police. The police must operate within the law and within the Constitution of the Republic of Kenya. And we will be following this death of Albert closely. Those police who have been charged in court, we will follow up to see that they are actually charged with murder.
I want to say that the police must exercise restraint and at the same time provide for security that is needed.
Deputy Inspector General of Police Bwana Eliud Lagat lazima ashikwe, lazima apelekwe kotini na lazima afungwe for life kwa kuua kijana wetu Albert.
Marehemu Ojwang alizaliwa tarehe 7 mwezi wa Julai mwaka 1994, tarehe inayoambatana na siku ya Sabasaba. Familia ya Ojwang ikiwataka Wakenya wajitokeze kwa wingi siku ya Jumatatu wiki ijayo na kusherehekea siku hiyo.
Huyo kijana ambaye mnaona picha yake hapo, nilimuona akiwa mdogo tokea azaliwe akiwa na kitu ndani yake.
Mwenyekiti wa chama cha ODM Gladys Wanga, mwakilishi wa kike wa kaunti ya Homa Bay Joyce Osogo na mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino ni baadhi ya viongozi waliohudhuria mazishi hayo, wakihakikishia familia hiyo kuwa watafuatilia kesi hiyo kwa kina hadi haki ipatikane.
Tunahuzunika sana kwa sababu polisi wanafaa to protect life and property, lakini polisi ndiye anachukua maisha ya wananchi ya Kenya.
These Gen Zs have worked faithfully on a cause for this country, but they will not allow you to hijack that cause for your own selfish interest.
No abduction is needed in a peaceful country like Kenya.
Jeneza la Ojwang lilifunikwa kwa bendera ya Kenya kwa kuashiria kuwa yeye ni shujaa atakayekumbukwa kwa miaka na mikaka.
Nimemwachilia kwa amani, kijana wangu alale kwa amani. Mungu aweze kuwabariki.
Elizabeth Atieno, TV47.